TAWA, taasisi ambayo inashughulika na wanyama pori ikiwemo na huyo mamba. Nilielekeza waje ili wafike waangalie usalama wenu katika mto huo ambao leo kwa namna moja ama nyingine mpendwa wetu mwenyekiti wetu wa kijiji hiki cha Lukenge amepoteza uhai wake kupitia kuonekana kwamba inaonekana ameliwa na mamba. Sasa aliyoko mbele hapa ni mkuu wa kikosi, amekushafika na wenzie wako pale, wako tayari kuelekea mtoni kwenda kuangalia mazingira, lakini nilikuwa nampa maelekezo hapa kwamba aende kwa sababu taarifa za uvunjifu usalama wa wananchi kule kwenye mto umekuwa ni mdogo, kwa sababu mamba amekuwa akijeruhi, lakini pia amekuwa akiua kwa kipindi kirefu, na tayari vifo vipatavyo karibu 17 nilipopata taarifa 17 20 vimetokea, lakini havikuwahi kuripotiwa kwa sababu ya namna moja ama nyingine kuto kujua wapi tunaenda. Sasa leo tumewaletea mhusika huyu hapa na tayari nimemuunganisha na mwenyekiti wa kitongoji na mtendaji wa kijiji wa hapa kuchukua mawasiliano yake, lakini yeye anaingia kazini sasa kwenda kuona ni namna gani anaweza kutusaidia kitaalamu aone, na amenihakikishia hapa, amesema Mheshimiwa mkuu wa wilaya, takwenda kuangalia na nitahakikisha navuna wale mamba wote hatarishi ambao wanatishia usalama wa wananchi, na nimemueleza kwamba kwa sasa maji yanayotumika katika maeneo haya ni maji ya ule mto, aweze kuangalia anafanyia haraka. Wakati huo na sie tunaendelea kuboresha ile pampu iliyoungua ili iweze kufanya kazi, muachane na kwenda kule mto. Kwa hiyo ndugu zangu, serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan inafanya kazi kwa vitendo. Ukiniangalia hapa nina karibu masaa 3 hapo. Usinione nilikuwa nazunguka, nilikuwa nasubiri hawa ni wakabidhi kazi na ndio niondoke. Tutavuna mamba, tuache wananchi salama.
Wananchi wa kijiji kwa kupokelewa na mwenyekiti wa kijiji. Vile vile napenda kutoa shukrani kwa mheshimiwa mkuu wa wilaya, maanake tulikuwa hatuna taarifa yoyote ile. Hata hivyo, kwa siku ya kesho tulitakiwa twende Mvua Morogoro vijijini, lakini baada ya kupata taarifa kutoka kwa mkuu wa wilaya tukaamua kukanseli na kuja hapa. Ila naomba niwaeleze kidogo hili zoezi la uvunaji wa mamba ili tumeanza kuvuna tangia mwaka jana. Serikali imeanza kuvuna tangia mwaka jana, lakini tu nafikiri kwa kutopata taarifa kutoka kijiji hiki tumeshindwa, hatukuweza kuja huku. Manake Kilosa tumevuna mamba zaidi ya 8, Ruaha, Mvua ambaye ni Morogoro vijijini tumevuna mamba wengi sana. Nafikiri kutokana na kutokuwa na taarifa ndio maana tumeshindwa kuvuna huku, lakini sasa hivi kwa agizo la mkuu wa wilaya, hii ni oda, kwa wilaya akiongea ni oda. Kwa hiyo tutakuwa hapa, tutakuwa na ninyi ili kuweza kuangalia hao mamba wakorofi na ikiwezekana kuwavuna wote au baadhi, hasa wale wakorofi. Kwa hiyo naomba tushirikiane. Zoezi hili linapenda sana ushirikiano, hasa vijiji tunavyoenda pakiwa na ushirikiano, zoezi linaenda vizuri kabisa, tena kwa uwepesi. Pasipokuwa na ushirikiano, zoezi linakuwa gumu. Naomba kuanzia sasa hivi tumeingia kazini na tupo tayari kwa shughuli hiyo.